Ebana, dabi iliisha jana pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini stori za dabi ndo kwanza, yani ni kama vile zimeanza. Sasa hili ni lingine ambalo kalileta mtangazaji na mchambuzi wa Clouds FM Bwana Shafi Dauda, ambaye kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika story kuhusu uwepo Aishi Salum Manula jana golini na kusema kuwa haamini kama ilikuwa ni mipango ya kocha. Nisimalize uondo, ngoja nikusimulie kile ambacho ameweza kukiandika Bwana Shafi Dauda. Kaandika hivi: baada ya mchezo wa jana kumalizika, yangu ni haya, nikianza na eneo la uchaguzi wa kikosi. Kabla ya timu haijafika uamuzi wa kupanga kikosi, siku hizi ni tofauti na soka letu lilipotoka. Siku hizi mtu ambaye anaamua nani acheze ni performance analyst. Hii ni kutokana na ripoti ya wiki nzima. Yupo pia kocha wa magolikipa na wataalamu wa idara zingine. Kila mmoja atatoa ripoti kwa kocha na wataishia hapo, kwa sababu wao sio watoa maamuzi ya mwisho nani aanze kwenye kikosi. Mwalimu au kocha mkuu ndio ataamua apange kwa kuangalia ripoti au apange kwa utashi wake mwenyewe, lakini muda huo anakuwa tayari amepewa ripoti kutoka kwa wataalamu. Mimi Shafi Dauda siamini kama kocha wa magolikipa wa Simba Daniel Cadena kwenye ripoti yake kuelekea mchezo wa Simba vs Yanga alimpitisha Aishi Manula kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Cadena kama mtaalamu wa eneo hilo, siamini kama anaweza kufanya hivyo, kwa sababu katika jicho la kawaida ukubwa na umuhimu wa mchezo wa watani wa jadi, muda ambao Aishi amekaa nje ya uwanja, alafu mechi ya kwanza anakutana na Yanga. Sina maana kwamba Aishi alifanya makosa yaliyogharimu timu, lakini sitaki kuamini kama alicheza kwa mapendekezo ya kocha wa magolikipa. Huo ni msimamo na mtazamo wangu. Unaruhusiwa na wewe kuwa na mtazamo kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Mwisho wa kunukuu. Bana, hicho ndicho ambacho amekiandika Bwana Shafi Dauda na huo ndio mtazamo wake na msimamo wake. Sasa je, wewe una mtazamo gani? Hii ni Wolves Sports. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, ni kuombe usiache kusubscribe